Na mtazamaji wa Global TV, kama unavyoangalia hizi ni vibe za mashabiki wa timu ya Nyanzenda baada ya kushinda kwa goli 2-0 dhidi ya Kalebezo na kuingia hatua ya fainali ya mashindano haya ya Shigongo Cup 2023. Tuweze kuzungumza na baadhi ya mashabiki ili tuwasikie wao wanasemaje kuhusiana na mchezo haya na mashindano hayo. Brother, mambo vipi?
Ah, safi.
Hatua ya fainali tayari mmeshatinga baada ya kuipiga Kalebezo goli 2-0. Unazungumziaje mchezo wenyewe kwa ujumla?
Hapa nilipo mimi nina furaha sana kwa timu yangu imeshinda. Nina furaha sana timu yangu imeshinda.
Furaha yako ni ipi?
Magoli, magoli.
Na mchezo kwa ujumla umeuzungumziaje?
Mchezo tunaozungumzia labda sasa tunasubiria kwenda Bupandwa. Tuko vizuri na sasa hivi tunasubiria tu kwenda kufuatilia ushindi.
Brother, mambo vipi?
Bana safi bwana.
Hebu tutambulishe majina yako alafu tuambie mchezo wa leo unautazamaje wewe kama shabiki kindakindaki wa timu ya Kalebezo?
Kwa majina naitwa Mudi Deusi, mkazi wa Nyanzenda, pia mshabiki wa timu ya kata ya Nyanzenda. Na shauku sana na imani sana. Leo nashukuru Mungu tumeshinda magoli mawili. Na imani kwenye fainali tutajipanga. Tutajipanga.
Nini ambacho unaweza kuwaambia watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa kuhusiana na timu ya Nyanzenda?
Nachoweza kuambia watazamaji na washabiki pia, naomba wajitokeze siku ya fainali, wajitokeze kwa wingi tuisupport timu yetu. Japokuwa tumeshinda leo magoli mawili, tunamshukuru Mungu, ila tunachoomba washabiki wajitokeze kwa wingi, tuende tukaiangalia timu yetu kule inapofanya vizuri.
Tumeona mlikuwa mnazunguka uwanja mzima dakika zote 90. Nini ambacho kilikuwa kinawasukuma hiyo?
Tulikuwa tunazunguka uwanja dakika 90 zote tumezimaliza kwa shauku ya wachezaji wetu, wanachokifanya ni kizuri, wanacheza mpira mzuri na mpira pia umekuwa hauna fujo, mpira umetulia, bodi limetembea. Ndio maana tulipata shauku ya kuzunguka uwanja mzima kuanikiza na washabiki wengine ambao wamelalala na wenyewe washabikie timu yetu.
Vibe hilo litaendelea mpaka fainali?
Vibe hiyo linaendelea mpaka fainali. Yaani tunavyoenda hivi ni hivi mpaka mwisho wa fainali.
Sawa. Hapo brother, mambo?
Kwamba
Niaje?
safi vipi?
Vibe linasemaje?
Mimi liko fresh aisee.
Mechi unazungumzia?
Mechi ilikuwa vizuri, nashukuru wachezaji wameonyesha uwezo uwanjani pamoja na makocha wake. Ila na sisi mashabiki tumeweza kujitokeza kwa wingi na nashukuru. Unaona tuweze kujitokeza kwa wingi pia ili tuweze kuipa uhuru timu yetu iweze kushinda hata huko finali.
Unawaambiaje sasa wale ambao mtakutana nao hatua ya fainali?
Mimi na uhakika na timu yetu itashinda, lakini kwa huko tunakoelekea tuendelee tu kumuomba Mungu kama tulivyomuomba leo. Mungu ametubariki ili tuweze kushinda na huko tunakoelekea finali.
Asante. Naona yupo anaitwa mchawi wa timu. Kama unavyoona ana irizi yake kichwani. Hebu tumsikie yeye anazungumziaje mchezo huu wa leo. Mchezo unauzungumziaje?
Nauzungumzia mchezo umeisha vizuri na tumepata ushindi wa magoli mawili. Na imani hii vibe hili mpaka kwenye finali na tunaenda kubeba kombe. Mimi ndo mchawi wa hisia kata Nyanzenda nzima.
Ni nini ambacho umejifunga huko kichwani?
Nilichojifunga hichi kichwani ni urembo tu wa madoli, lakini mimi mchawi wa hisia kata nzima Nyanzenda.
Unafanyaje uchawi kwa hisia?
Kwa hisia mimi nahisi kitu kwamba kinachotokea hapa, kitu hapa kinatokea kweli. Na hata sasa hivi hapa nimeuvaa urembo wangu. Najua kwamba hao wameshaloana mbili hizo kavu. Hawazitoi.
Na hisia zako zinakupelekaje kwenye fainali, mtashinda goli ngapi?
Na kwenye hisia zangu zinanipeleka katika fainali, lazima nikashinde mtu huko 3-0.
Nashukuru.
Hata mimi nashukuru pia.
Na mtazamaji wa Global TV, hao ni mashabiki wa timu ya Nyanzenda baada ya timu yao kutinga hatua ya fainali ya mashindano ya Shigongo Cup 2023. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV na haya ni matangazo ya Shigongo Cup 2023.